Mike, please.
CCM oye! Kwenye gari mule nilikuwa naongea na mwenyekiti wa mkoa, sababu huyu ni mzee wa anajua Pemba yote, akaa ananieleza historia namna ambavyo barabara hii imekuwa changamoto kwa muda mrefu. Ananieleza namna ambavyo ukiwa na mizigo yako kutoka barabara kuu kuja huku au watu kwenda hospitali kubebwa mzega mzega. Kwa hiyo yote hayo yameondoshwa na jitihada za Dr. Hussein Mwinyi. Ni utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi, na kwa kweli naendelea kusisitiza barabara hii tutaipita, barabara hii tunaona yanayoendelea, haihitaji tochi. Barabara huwezi kuitafuta kama sindano, kusema sindano imeangukia wapi, barabara inaonekana. Ukisema hamna maendeleo, una lako jambo, una roho ya kwa nini. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza viongozi wetu, na ndio maana nimeona sababu ya wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kwamba waliposomewa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano, kumbe mimi nilikuwa naona kwenye video, leo nimekanyaga huko. Kwa hiyo niwapongeze wajumbe wa mkutano mkuu, nyie mliyajua haya, na ndio maana wakatutaka, wakashikilia katiba yao kwamba sisi tuna mamlaka yote na tunataka Dr. Hussein Mwinyi awe mgombea na Dr. Samia Suluhu Hassan awe mgombea wa urais. Ni kwa sababu ya utekelezaji mzuri wa ilani. Lakini upo msemo eti wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Hivi mtu akishanyongwa haki anaipata wapi? Eti mnyonge mnyongeni haki yake, sasa keshanyongwa haki anaipata wapi? Sisi tuwape maua yao sasa, Dr. Hussein Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan na wana CCM. Kazi yetu na dhamana yetu ni kuwaletea wananchi maendeleo, lakini tusichoke kusema mpaka wakereke. Tutabainisha yote yaliyofanywa, na wengine wanaokuja ni viongozi wakubwa kabisa, wanakaa na heshima zao, wanasema watu wanakufa njaa, hamna maendeleo. Zanzibar hii na Pemba hajafa mtu njaa hata mmoja. Ni uongo, jiliba, hadaa, fitina na majungu. Uongo kweli. Kwa hiyo mimi niseme tuendelee kuyasema haya, niwapongeze kwa kazi nzuri watumishi wa serikali, kamisa wetu, mkuu wa mkoa, endeleeni kuchapa kazi. Chairman, endeleeni kukagua na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Asante.
Hapa tuko Finya Kicha, barabara hii ina kilomita 8.6 na ni miongoni mwa barabara ambazo zimeamuriwa kujengwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kilomita 275.9. Hii ni miongoni mwao.